Salim, mambo vipi? Una mwanamke mwingine ndani? Ni mwanamke wa nani nafuma naye? Ni lini utaacha uchafu wako na kutulia? Shikamoo mama.
Marahaba binti yangu mpendwa.
Mama, hivi binti yako mpendwa, unauona upendo wake kwako?
Aswa mwanangu. Laiti ningekuwa sipati upendo kutoka kwako, wala nisingekuwa na mwili kama huu mama yako.
Mama,
Niambie binti yangu.
upendo wangu kwako umeumeza upendo wa baba?
Hapana mwanangu. Kila mwanadamu anahitaji upendo wa kimahaba maishani mwake, hata kama anapata upendo wa kindugu kama huu unaonipatia wewe.
Hivi baba Asha alikuwa mtesi mama Asha enzi za uhai wake?
Baba yako alikuwa ananipenda sana binti yangu, na katika maisha yetu tumepitia nyakati tofauti za huzuni na furaha, na nyakati hizo ni muhimu kwa binadamu kuzipitia, maana mwanadamu si mkamilifu. Hivyo basi, jitahidi kutambua thamani ya uvumilivu ili usije kumpoteza mtu anayekupenda kwa ajili ya kosa la kibinadamu. Hivyo ndivyo tulivyokuwa tunafanya mimi na babako. Vipi binti yangu, kuna tatizo?
Hapana mama, afu ache kushona tukapike.
Sawa binti yangu.
Mama, mchumba wangu nimemfumania tena leo.
Salimu huyo.
Ndiyo mama.
Kwa nini anakutesa kama hivyo binti yangu?
Hata sijui, lakini nitamvumilia.
Odi mama.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo mama.
Nilijua ungeniongopea, usingetimiza ahadi yako.
Hebu mkaribishe mgeni chakula kwanza. Tabia gani lakini?
Ngoja kwanza nimpe vidonge vyake alafu ndo nimkaribishe.
Sasa unanyenyuka uende wapi?
Kukuchukulia sahani.
Hapana. Mimi pia nitakula kwenye sufuria. Babangu amenifundisha kwamba kula pamoja kunajenga upendo. Kwa na mimi pia nitakula pamoja na nyie, hata usijali.
Na mamangu amenifundisha mwanaume ni kiumbe cha kuheshimiwa kuliko mwanamke. Hivyo upendo uwepo huku daraja lako likizingatiwa.
Naomba maji ya kunawa eh?
Kachila, nafurahishwa na mwenendo wa tabia zako. Kweli umelelewa.
Asante mama.
Sikuwahi kufikiria kama karne hii kuna kijana ambaye amenusuru tabia yake dhidi ya utandawazi. Lakini Kachila, nataka utambue thamani ya tabia njema na uitunze. Usije ukakubali ikapotea.
Shukrani mama. Nitazingatia kuitunza.
Kachila, ongea na mama huku ukiwa unakula.
Kachila, hivi una mchumba?
Hapana mama.
Sasa wakati wa kutafuta mchumba uwe makini mwanangu, maana utandawazi umetafuna maadili ya vijana wengi hapa duniani.
Sawa mama, nitazingatia.
Kachila, tunaweza tukaondoka, mimi niko tayari.
Asha, hebu niangalie. Yaani binti mzima unashindwa kupaka hata wanja. Hebu nenda pale kwenye dirisha langu utakuta wanja uchukue upake.
Jamani, kwani leo sikukuu Mama Asha?
Kachila, binti yangu ana huzuni, lakini namuona ana furaha akiwa karibu na wewe.
Kachila, tunaweza tukaondoka, mimi niko tayari.
Mama, asante kwa chakula, lakini pia kwa heri.
Aya mwanangu, karibu tena.
Aya, asante. Unazionaje hizi picha?
Ni nzuri sana. Ni nani aliyekufundisha kupiga hivi?
Ni babangu alinifundisha kupiga kupitia kamera na kupiga na simu. Hii ndo mara yangu mimi ya kwanza. Unazionaje lakini?
Ziko vizuri sana. Na ama pozi ya kidada, baba ndio alikufundisha?
Ndio. Babangu mimi ni mpiga picha maarufu sana. Kwenye sherehe alikuwa anaitwa yeye. Hata kwenye sikukuu pia alikuwa anaenda yeye anapiga picha. Kumi alikuwa akienda kupiga picha namfuata, akiwaelekeza watu kupiga pose, mapozi ya kidada kama hao nilikuwa naona. Na ndio maana hata wewe leo nimekuelekeza mapozi hayo. Babangu mimi alikuwa ananifundisha vitu muhimu sana kama unavyofunzwa wewe na mama yako. Asha, mama yako ana upendo sana na wewe.
Ni kweli mama yangu ananipenda sana.
Halafu jitahidi sana kuficha huzuni yako mbele ya mama.
Unampa wasiwasi sana mama, haswa anapokuona ukiwa hivyo, yeye amani anakosa.
Najitahidi sana kuficha huzuni yangu, lakini maumivu ya mapenzi yamenizidi. Mchumba wangu amekuwa akiniumiza mara kwa mara.
Rafiki yangu, haijalishi unapitia magumu gani, lakini heshima ya mpenzi anayejiheshimu ipo kwenye uvumilivu. Hebu nakuomba vumilia hiki kitu na imani kitapita na utarudi kama mwanzo, mtu wa furaha. Lakini unapokuwa hivyo kila siku mnyonge, haimpendezi hata Mungu pia. Kuwa kidogo unajipa furaha.
Kweli Kachila, tunaweza kwenda.
Sawa.
Vipi binti yangu?
Mama, nimeshindwa kulala.
Kwa sababu gani?
Ashki zimenizidi, tamaa zangu zimewaka sana leo.
Mwanangu, hivi unaelewa maana ya uchungu wa hedhi? Maana ya uchungu wa hedhi ni kumjenga mwanamke kuwa mvumilivu katika hali mbalimbali. Hali hiyo ni pamoja na hiyo ambayo wewe unaipitia kwa sasa. Sasa basi, jitahidi ili hiyo hali unayopitia isije kukufanya ukawaja kuutoa usichana wako mapema sana. Umenielewa mamangu?
Sawa mama.
Haya, nenda kalale sasa.
Binti yangu, baada ya kuoga unajisikiaje sasa?
Vizuri mama.
Ila ninavyokuangalia bado haujawa sawa. Hivyo leo hautakiwi kutoka ndani kabisa.
Hapana mama, niko sawa mama.
Sawa, ila utatoka kesho maana imeshakuwa jioni sasa.
Odi. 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 Vipi? Leo na mwingine au yule yule?
Asha, pokea furaha kutoka kwangu.
Asubuhi.
Mbona tayari nimeshakupa. Nashangaa uipokee.
Shikamoo mama.
Mwambie Asha nimemfuata.
Asha. Asha mbona hayupo hapa?
Baby. Nani huyo? Subiri kwanza Kachila. Sijawahi kukutana na mwanaume. Naogopa kupoteza usichana wangu kabla ya ndoa.
Asha, utalizia nikuoe haraka sana.
Binti yangu, hivi ni kweli umeshindwa kuthamini nilichokufundisha?
Nisamehe mama, hali ya Ashki ilinizidi sana, nikajikuta nimetoroka kwenda kutafuta mvulana kunisaidia. Lakini mama, mimi bado ni bikira.
Ulilala wapi?
Nimelala kwa Kachila mama. Hata hivyo Kachila ameniambia ananipenda na anahitaji kunioa haraka sana ili hali yangu isiharibu usichana wangu kabla ya ndoa.
Binti yangu, bikira yako ni kama mgongo uliobeba vitu vingi kwa ajili yako na familia yako. Tafadhali, bikira yako ndio imebeba heshima yako na kuaminika kwako. Hivyo basi, kama Kachila anakupenda na anahitaji kukuoa, ni sawa. Mimi mama yako namwamini. Sasa cha kufanya ni kuachana na Salimu haraka sana.
Asha, hivi utaendelea kujiumiza mpaka lini?
Mwisho leo Salimu. Hivi umeona sahihi kwa kuhamisha kila kilichokuwa chako na kuhamia sehemu nyingine?
Nani anahama?
Kwa nini unanichukia hivi? Sawa, mkaishi mnakotaka, lakini
Asha, ina maana Zawadi ni mwizi. Ameamua kuniibia sasa. Kumbe siku zote naishi naye humu ndani, kumbe ni mwizi. Kaamua kuniibia godoro langu sasa. Imana mwanamke ni nyoka eh? Kumbe siku zote naishi naye najua ni mtu ni mstaarabu, kumbe ni bonge la mwizi. Ngoja. Kwa nini haiwaki? Mimi nashangaa. Kutwa mzima sipigiwi simu. Kumbe ameamua kutoa beti na kuniwekea kipande cha sabuni.
Salimu,
Vitu ulivyopoteza unaweza kuvitafuta tena. Huna sababu ya kuwa hivyo. Wanaume hauoneshi kwa umalaya tu, hata kwa kuvumilia maumivu. Nimekuja kukwambia nimepata mchumba wa kunioa, hivyo uwe huru na wanawake zako. Sikutaka ushtushwe na ndoa yangu. Kwaheri Salimu. Oh, Salimu, naomba uniache.
Mama, mnataka nini tena hapa?
Namtaka binti yangu.
Mama, mbona umekuwa msumbufu hivi? Mbona uishi kunisumbua? Kila siku Asha kwenye mji huu. Kwani mimi ndo nimehifadhi Asha?
We kijana, wewe unajikuta kidume sana eh? Si unajikuta wewe kidume? Utaongea na polisi.
Huyo hapa mkuu. Kaa chini. Tulia. Tulia. Asha amekufanya kitu chochote?
Hapana.
Kuna sehemu yote ambaye amekuumiza?
Hapana.
Ametimiza dhamira yake aliyokusudia?
Hapana.
Basi mama, wewe na mwanao naomba mrudi nyumbani. Kuhusu huyu mpuuzi tuachieni sisi jeshi la polisi.
Tunamalizana naye.
Afande, Salimu ni kijana muhuni sana. Ni kijana wa hovyo. Tunawaomba mtusaidie nyinyi kumfundisha adabu.
Ondoa shaka. Sisi ndo chuo cha mafunzo na ndo tunampeleka mafunzoni. Tunataka tudili na wambwa kama hawa. Tunataka tuhakikishe jeshi la polisi linatokomeza kabisa vijana wauni wa ovyo kama hawa.
Sawa afande, nawategemea.
Ondoa shaka.
Pole sana mchumba wangu, lakini yupo Mungu anayewalipa vijana wakorofi kama Salimu. Pia naomba unisamehe mimi kwa kushindwa kuwa msaada kwa mama alipokuwa akijibiwa maneno mabaya na Salimu. Niliogopa kupigwa mwenzio. Mimi maisha yangu sijawahi kupiga hata siku moja. Nimekuwa kupigwa siku zote kwa sababu babangu hakuwahi kunipa ujasiri wa kupigana. Kweli babangu ni mwoga pia wa kupigwa, lakini alichonifunza ni kutoacha kuwa binti mzuri kama wewe, mwenye tabia nzuri kama zako. Asha, nahitaji kuoa haraka sana. Nimeongea na wazazi wangu, wamesema wanahitaji kukuona. Asha, samahani, naona upo sawa. Acha nikuache upumzike, nitakuja kukuona baadaye. Bye.
Vipi mwanangu, mwenzako anaendeleaje huko ndani?
Mama, Asha bado yuko sawa kabisa, na nilikuwa nasikia tabia mbaya tena chafu, lakini nasikitika sana kuiona kwa Salimu. Salimu ni kijana mwenye tabia mbaya mbaya sana mamangu, na sijui ina maana gani.
Mwanangu, dunia imefika mwisho, na ndio maana unaona imechafuka kama hivi. Ila kwa sasa wewe nenda kapumzike kwanza.
Sawa mamangu.
Asha, Asha, Asha,
Nani? Kachila au Salimu?
Ni mimi hapa Salimu.
Sawa, nakuja kukufungulia. Salimu, umefuata nini nyumbani kwetu saizi usiku?
Asha, mimi hata sielewi, najikuta tu nimefika kwako.
Umeamkaje?
Sijambo. Shikamoo mama.
Marahaba. Asha binti yangu, nashindwa kujikweza kwenda kuonana na wakwe zako watarajiwa. Jikaze, usimwangushe mwenzio. Tabia gani lakini?
Mama, unanikwaza. Njoo tulale.
Mama. Mama. Mama.
Nani?
Mimi hapa Kachila.
Oh. Sawa, zunguka huko nakuja kufungua mlango.
Sawa.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Mama, mimi nimeshindwa kulala. Nina hofu kubwa sana juu ya kuumwa kwa Asha. Nimeamua nije nimuone tena mama yangu.
Sawa, pita, ipo chumbani kwake.
Asha!
Mama, mi binti yako Asha si bikira tena. Usichana ni mzito sana, nimeshindwa kuustahimili. Mama, nakumbuka katika maisha yangu ulinifundisha bikira yangu ndiyo yenye heshima na uaminifu. Tena niolewe na mwanaume atakayenikuta bikira. Sasa bikira yangu imetolewa na Salimu kwa kutaka mwenyewe baada ya kuzidiwa na usichana.
Asha, naomba usinifikirie vibaya, ila nilikuwa najaribu kuzuia kukukosa.
Ilinibidi kutafuta mwanaume wa kunitoa kwenye hali ile. Sikumuona mwingine ila Salimu. Mama, mimi na Salimu tunapendana sana.